Habari, leo tutaenda kupika pishi la tambi za kukaanga kwa kutumia za vanila na bata. Nitaweka bata gramu 50 hiyo, nitasubiri iyeyuke taratibu. Wakati bata zinaendelea kuyeyuka, nitaweka tambi. Nitaanza kuzigeuza, kuzikaanga yani. Nitageuza taratibu ili zote zipate rangi ninayotaka. Zishaanza kubadilika rangi, kwa sababu sitaki zote zibadilike rangi. Hapo nitachukua tambi zingine ambazo sijazikaanga, nitaziweka juu, kisha nitaweka maji ya moto. Nitazikoroga ili zote zipate kuingia kwenye maji. Hivyo nitanyunyizia vanila kiasi, nitaweka sukari hizo hapo, kisha nitakoroga. Nitaweka na iliki hizi za maganda kuweka harufu tu. Nitafunika, nitaziacha ziive taratibu kwa muda. Hata zikiishiwa maji nitapunguza moto, nitaziacha ziendelee kuiva kwa mvuke. Tuangalie zinaendeleaje. Nitazichanganya vizuri. Unaona zinavyovutia, yaani zimekuwa na rangi tofauti tofauti. Hapa kuna rangi 4 kama sio 5. Haya, nitazifunika tena kidogo kidogo, nitazifunika zilainike, ziendelee kulainika. Nitazifunika, tusubiri kama dakika 4 zitakuwa tayari. Naamini tambi zitakuwa tayari. Hii hapa. No. Karibuni jamani, tambi ni tamu. Hizi una haja hata kula na mboga, unakula zenyewe kama zenyewe. Hebu ona zinavyovutia.